Tarehe 17 ya mwezi wa 4 na ni siku ya kwanza katika zile siku tatu ambazo Rais John Pombe Magufuli ametutaka Watanzania kuzitumia kwa ajili ya kufanya maombi. Kuna leo, kesho pamoja na siku ya Jumapili. Watanzania tunapaswa kufanya maombi ya kuliombea taifa la Tanzania kutokana na sasa hivi kukumbwa na janga la corona, na tumeona jana maambukizi ya watu Tanzania bara na visiwani yamefikia watu 94. Lakini leo nimekuletea story kuhusiana na Rich Mavoko, na story nimetoa kwa mwanangu anaitwa Chapo 255 na kumcheki Instagram na Twitter kwa jina la Chapo 255. Wimbo wa Rich Mavoko na Fid Q Sheri ni moja ya ngoma kubwa kwenye maisha muziki wa Rich Mavoko, na ni moja ya ngoma ambayo manager WCB hawakuipa support sababu ya uzembe aliofanya Mavoko, kwani alipoteza flash na kusababisha nyimbo kuvuja, kitu ambacho kilisababisha hata managers kutoiposti cover mtandaoni, sababu hasa nyimbo ilikuwa ameplan ifanyiwe project kubwa kama wimbo wenyewe. Mfano mkubwa, video ilitakiwa ifanyiwe South Africa, ila uzembe wa Mavoko ulifanya video isiwe kubwa kama nyimbo yenyewe. Hiyo bado haikuzuia ngoma hiyo kuwa kubwa, na tuliona ngoma hiyo ilipenya na kuhit, hasa kutokana na style ya uimbaji na verse mzee Fid Q na beat ya mnyama Aba Process na ilipendezeshwa zaidi na kichupa ambacho alishuti director Jose kutokea hapa Bongo, na awali ilitakiwa ifanyike South Africa. Kwa sasa anatamba na ngoma ya Babylon ambayo alitoa miezi 7 iliyopita na ikiwa na viewers zaidi ya 500,000 katika mtandao wa YouTube, na speed ya kutoa ngoma na views YouTube imekuwa so kubwa kwa sasa hivi kwa Rich Mavoko tofauti na ilivyokuwa WCB, hali inayozua utata na kuaminisha watu kuwa inawezekana stories za Rich Mavoko ana asili ya uvivu na kutaka asukumwe labda ni kweli, kwani akiwa WCB alikuwa akitoa ngoma chache, na hasa hata pale management ilipohitaji nyimbo au Mavoko aingie studio kurekodi alisingizia msiba wa dadake na unamuumiza, hayuko sawa. Lakini pia wasanii wenza wa lebo hiyo walikuwa wanaweza kujisimamia wenyewe kwenye kushoot, kwenye kunegotiate bei na director. Ilichokuwa anahitaji muhimu ni pesa ya kushoot tu. Hii ilikuwa kinyume na Rich ambaye alipenda kila kitu afanyiwe na managers na kusahau kuwa mchongo wa manager ni 10% tu, zilizobaki ni msanii kujipush mwenyewe. Kuna wakati Rich Mavoko alimkimbia Diamond wasionane, sababu Diamond alikuwa na mara nyingi akizungumza ndoto kubwa na muziki muda wote. Japo inasemekana kuwa kuna baadhi ya taratibu pale WCB kwenye mikataba zilikuwa zifuate. Mfano, msanii alipaswa kufanyiwa video 3 kwa mwaka, ila Rich aliambulia video 2 tu. Lakini Rich Mavoko aliwahi pia kukaliliwa akisema Diamond haogopi kuwekeza kwenye muziki, wa anatoa budget kubwa msanii afanyiwe video, hata ulete budget kubwa kiasi gani jamaa anapitisha tu. Mpaka wasanii tunamuulizaga hii hela itarudi kweli boss? Pia Rich inadaiwa kuwa ana tabia kususa, alishia kususia video ya Zilipendwa kisa tu Harmonize alivaa nguo zake kwenye video. Pia inadaiwa aliwahi pia kutaka kupigana na Rayvanny kwenye mambo ya utani tu. Rich Mavoko ni mmoja kati ya wasanii wenye uwezo wa kuandika, kucheza na kuimba, lakini pia ni mwandishi mzuri, ameandikia wasanii wengi ikiwemo Diamond, Lulu Diva, Queen Darleen, na ni kati ya wasanii waliokuwa wasafi. Aliyekuwa ni mgumu kukubali ngoma ya mtu kirahisi, akizingatia mistari, uzani na muktadha kwenye nyimbo. Ni kati ya wasanii wachache waliopata msaada na ukufunzi kutoka kwa mwanamuziki Nuruel, mkali wa masauti. Lakini pia Rich Mavoko ni mmoja kati ya wasanii wachache wanaopenda maisha yao kuwa privacy, yani chini ya kapeti, huku akitokea kwenye familia ya nyumba sanaa. Mama yake alikuwa mwalimu wa shule msingi Ilala na anayefuatilia kwa karibu muziki wa mwanae, huku kaka yake akiwa msanii wa uchekeshaji anayejulikana kwa jina la Tini White. Pia binamu yake ni Doki ambaye ni mtangazaji na mwigizaji. Pia inasemekana kuwa nyimbo ya hit song ya Show Me ilichukua muda mrefu kumaliziwa, ikabidi mpaka Harmonize aanze kumbembeleza Rich Mavoko ndio ngoma ikaisha vipande vilivyobaki. Asante sana kwa kunisikiliza, tukutane tena kila siku, mastori kibao, mastori ni mobu, kipindi hichi cha karantini. Ninachotakiwa kufanya kuwa karibu na sisi, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.